Na ni vema hata hawa ndugu zetu ambao kwa namna moja au nyingine wanajiona kuwa ni miungu, hata kutudhulumu haki ambazo ni za kwetu na katiba yao wenyewe inaturuhusu kuwa nazo, ila ni kwa sababu wao wana uwezo wa kuikanyaga inayoitwa katiba na kusema ni kijitabu fulani. Enzi za Nyerere aliwahi kusema kwamba ukimwona mtu anaipuuza katiba, huyo hafai kuwa kiongozi, kwa sababu kilichomweka kwenye uongozi ni katiba. Kwa hiyo ni sawa na kusema kitu kilichokuzaa wewe uwe hivyo ulivyo, unaanza kukipuuza na kukiona ni cha hovyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vema watu hawa wangefahamu ya kwamba wembe ni ule ule, na tutaendelea kuwatangazia ya kwamba Mbarikiwa hakuwa na kosa na hata sasa hana kosa, wamemwonea na ni kwa matakwa yao au kwa makusudi yao wamemkamata na kumfunga, lakini tunafahamu ya kwamba ni kwa manufaa ya kikundi fulani cha watu wanaojitaja kana kwamba wao ni serikali.
Ndio.
Lakini kumbe serikali kama ingekuwa kweli ndio serikali, sio watu ambao wana manufaa yao, wangekuwa ni watu ambao wanafuata kwanza msingi uliowafanya wawe serikali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla ya yote, mimi ningependa watu hao kwanza wafahamu ibada tunaendelea nazo, na watu hao wafahamu kwamba tuna haki ya kumtaja Mungu bila kuvunja sheria za nchi, na kama wanaweza watutajie ni sheria gani ya nchi ambayo Mbarikiwa ameivunja, kwa sababu utaratibu wote wa kuomba usajili ameufuata. Lakini jambo la pili, anayo haki ya kupewa usajili, isipokuwa msajili wa taasisi za kijamii Emmanuel Kihampa bila sababu maalum aligoma kutoa usajili. Yeye anaweza akatuelezea kwa nini aligoma, au kuna maagizo alipewa ili mwisho yote akionekana huyu mtu anakemea mamlaka wapate sababu za kumfunga. Hata kama wamemfunga, neno letu ni hili, ni kwamba hana hatia. Siku zote za kuwa kwetu nje tutaendelea kufanya ibada na kupaza sauti ya kwamba Mbarikiwa hana hatia. Tutaomba maombi, tutahubiri Injili na tutasema maneno yote ya kwamba hana hatia, kwa sababu kulingana na katiba yenu iliyoweka madarakani ni katiba iliyomruhusu yeye kuabudu bila kuvunja sheria za nchi. Mkitaka kutuambia ana hatia, mtuambie ni sheria gani ameivunja. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kabla sijasoma maandiko, kwanza nisome katiba yao. Katiba yao ibara ya 19. Kwenye ibara ya 19 ya katiba yao kifungu cha kwanza kinasema kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo. Uhuru wa mawazo, sio apangiwe namna ya kuwaza. Uhuru wa mawazo, anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, mkato, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Kifungu cha pili, ibara ya 19 kifungu cha pili, bila ya kuathiri sheria zinazohusika za Jamhuri ya Muungano, kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari ya mtu ya binafsi, na shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Shughuli za uendeshaji za jumuiya ya dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hichi ni kipengele kinachoruhusu tu kuabudu, lakini hata tukienda mbele kuna uhuru wa maoni. Kila mtu anao uhuru wa kutoa maoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu anao uhuru wa kutoa maoni. Sasa mwisho yote huyu mtu amefuata utaratibu, kwa sababu ni bila kuvunja sheria za jamhuri. Sheria za jamhuri zilimtaka asajiliwe, hizo barua anazo, lakini mahakama imekataa vielelezo, mahakama imepuuza vielelezo, pamoja na kusema kwamba vielelezo hivi ni kopi. Hakimu wakili msomi Wakili msomi Boniface Mwabukusi aliomba mahakama iruhusu jamhuri aidha itumie zile kopi au kama sio kutumia kopi basi itoe original zile nyaraka. Lakini mwisho yote, kuanzia barua ambayo ilisainiwa na aliyekuwa katibu tawala wa wilaya wakati ule Hassan Mkwawa, ina sahihi Hassan Mkwawa, wanaikataa kwamba barua hii hatuitambui. Mimi ninachosema ni kwamba tambueni jambo hili, hatutaweza kuacha kutaja jina la Mungu. Tunayo haki ya kikatiba, tunayo haki ya kibiblia ya kutaja jina la Mungu, na tutaendelea kutangaza hata kama nasi mkitukamata, tutaendelea kutangaza ya kwamba Mbarikiwa hana kosa, hana kosa, hana kosa, hana kosa, hana kosa. Mmemfunga kwa manufaa yenu binafsi, mmemfunga kwa kuivunja na kuikanyaga katiba kana kwamba katiba ni gazeti. Enyi mashetani mliosimama kwa jina la jamhuri, enyi mashetani mliosimama kwa jina la serikali, tambueni neno hili ya kwamba sisi tunafanya ibada na tutaendelea kufanya ibada. Tumekuwa imara zaidi ya vile alivyotuacha na tutaendelea kuwa imara. Tambueni jambo hili ya kwamba hapana amani kwa ovu. Pangeni uovu wa aina yoyote, lakini hapana amani kwa ovu. Hapana amani kwa ovu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa vyote vile walikuwa wamepanga haya wakiwa wamekusudia kutulegeza au kutufanya kana kwamba ni watu ambao si ni kama tumetoka kijiji gani, hatujui kuwa tuna haki ya kuabudu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sambuse zaidi ya hayo, Mbarikiwa amepata utaratibu wote wa usajili.
Kweli.
Hivi kwa mfano wewe Emmanuel Kiamba unaweza ukaeleza ni kwa sababu gani ulimkatalia usajili, na ueleze ile kauli uliyosema kwamba ndio maana tuliwaambia serikali hii msipitishe. Ile kauli ina maana gani? Kuna maagizo ulikuwa unapokea toka juu au ilikuwa ina maana gani? Ile kauli ilikuwa ina maana gani? Ile kauli eleza vizuri.
Ndio.
Eleza vizuri, kwa sababu vithibitisho vyote alikabidhi, anayo risiti ya kulipia mchakato wa usajili. Mwisho yote mnapuuzilia mbali na kuona kana kwamba sio mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi naambia mnaojiita serikali, mnaojiita serikali, tambueni neno hili.
Ndio.
Tambueni neno hili. Hatuabudu kwa hisani, hatuabudu kwa hisani ya ninyi ambao mna makusudi yenu wenyewe.
Ndio.
Na anapotokea mtu anayewakemea uovu mnaofanya, mnamchukia na kumpa kesi za uongo na ukweli, mnamchukia na kumshtaki kwa sababu ambazo ni za uongo na ukweli. Amshtakiwa alishindwa kutoa cheti. Cheti angekitoa wapi? Nyinyi wenyewe mlimnyima. Cheti angekitoa wapi? Angetengeneza kwake? Si mlimnyima nyinyi wenyewe kwa ushetani mlionayo na mawazo mlionayo. Mimi nawaambia ni vema hata mimi nichukue nami nikaozee jela, lakini haki ya kuabudu ninayo na sitaweza kunyamaza kimya wakati baba yangu akiwa anateseka, wakati mzee wangu akiwa anateseka, nasema siwezi nikanyamaza kimya, siwezi nikanyamaza kimya. Na hakuna sauti, hakuna polisi, hakuna mahakama ya kuinyamazisha sauti ya haki. Haipo, na hajazaliwa kiumbe atakayenyamazisha sauti ya haki. Kwa kadri mtakapojaribu kuwatesa wenye haki, ndivyo ambavyo Bwana ataipanda ile roho kwa watu wengine, na ndivyo ambavyo siku zenu zitazidi kujaa laana na laana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Unajua tusifike sehemu nchi kikawa ni kama kitu fulani ambacho mtu amekiweka mfukoni. Nyerere alikuwa anasema, kuna Mbelgiji mmoja alikuwa anapita pita hapa, anasema nchi yote nimeweka mfukoni, nikamkamata nikatia ndani. Bwana siwe, kwa sababu mwisho yote unajaribu kuona ni watu aina gani.
Amen.
Mmoja, utaratibu ameufuata wote, ametumia gharama nyingi kushughulikia swala la usajili. Hivi imagine hao watu, mimi nawaambia ni mashetani furu. Kwa sababu gani? Msajili anasema katiba yenu ina makosa, ibara ya 6 na ya 9, ndio barua ya kwanza aliyojibu. Baada ya hapo msajili anakuja kutoa majibu, marekebisho ya katiba yamefanyika. Msajili anatoa majibu, anasema katiba yenu yote ina makosa. Haya, tufanye katiba yetu yote ina makosa, Tuchukue katiba ya kanisa mliosajili kama TAG, tubadilishe katiba ya TAG, tuweke kikosi kazi cha Injili. Jamani, katiba hii hapa nyinyi mlisajili. Wanasema hiyo hapana, hiyo mmekopi. Kwa hadi kitu mlichowahi kupitisha mnakikataa. Mnawaza nini? Mnawaza nini? Yaani sisi tuache kutaja Mungu kwa sababu ya mashetani fulani ambao kwa malengo yenu ya kishetani mnataka sisi tutaje Mungu kwa sababu ambayo nyinyi mnaitaka.
Hakuna.
Pana.
Kwa sababu sijajua mnaweza mkaeleza Mbarikiwa amevunja sheria ipi ya nchi.
Haiwezekani.
Katiba inachotuambia ibara ya 19(2), kila mtu anao uhuru wa kuabudu, kueneza Injili bila kuvunja sheria za nchi.
Ndio. Kweli. Ndio. Naam.
Nadhani sheria za nchi ilikuwa ni kupata utaratibu wa kusajiliwa. Sheria za nchi ilikuwa ni kutafuta namna ya kuhalalisha taasisi yake.
Ndio.
Lakini mwisho yote mmechukua mnachokita Society Act, mmesema bwana, hii kulingana na Society Act hii ni taasisi haramu. Yaani taasisi haramu. Hivi Tanzania kuna majambazi kweli? Hakuna majambazi. Mimi nawaambia serikali ya awamu ya sita, mnajipalia makaa, mnajipalia makaa.
Wapo. Kweli.
Hii Tanzania haijawahi kutokea mchungaji akafungwa kwa kosa la kuabudu, kwa kosa la kuabudu Mungu.
Kweli. Kweli. Ndio. Kabisa kabisa.
Kuabudu Mungu, mtu anafungwa anaabudu Mungu. Mimi nawaambia mnajipalia makaa, mnajipalia makaa, mnajitengenezea laana
Amen.
Kweli.
siku za mbele, hata kama mtaendelea kutawala kwa ubabe, lakini nasema Mbarikiwa hana kosa lolote, hana kosa lolote.
Ndio. Kweli. Ndio.
Tambueni kwamba sauti ya haki itaendelea kupazwa juu siku hata siku, kupiga kelele ya kwamba Mbarikiwa hana kosa lolote.
Ndio. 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 Kweli anakosa.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna watu dunia wanajigeuza kana kwamba ni miungu. Mimi nawaambia msijidhanie ni miungu.
Hapana.
Mimi mna uwezo wa kunifunga, kunikamata, lakini msijidhanie ni miungu. Msijidhanie ni miungu. Daima huwa nawaambia ninyi Waislamu huwa mnasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huwa mnasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ndio.
Kwenye vinywa vyenu mnakiri ya kwamba mtasimama mbele ya Mungu na kutoa hesabu ya matendo mnayotenda, lakini matendo yenu yanapishana na vile mnavyokiri katika vinywa.
Kweli. Ndio. Kweli.
Mnakiri kingine, mnatenda kingine, mnakiri kingine, mnafanya kingine.
Naam.
Na hata mkisema hamuhusiki, ni kwa nini mliruhusu dhuluma na maonevu yanayoendelea kwa Mbarikiwa nanyi mkakaa kimya? Lazima kwa vyote vile mna masilahi na hayo maonevu,
Kweli kweli.
Amen.
lazima mna masilahi.
Wanayo masilahi.
Alikuwa kwa mtu alikuwa anaitwa Magufuli nchi, alikuwa akisikia hata mama mjane analia, anasema huyo mama mlete, huyo mama mlete, analia nini huyo?
Mwacheni, mwache, mwache aje.
Analia nini? Mwachaje, mwachaje, tumsikilize anaongea nini. Alikuwepo mtu alikuwa anaitwa Magufuli, uonevu ulipokuwa unatokea alikuwa haraka sana anaenda kushughulikia uonevu. Sio nyie, sio nyie.
Kweli.
Mnasikia Mbarikiwa analalamika, Bwana Said Hussein Mwasolo amesema, amekiri kwa kinywa chake ya kwamba mimi ndo niliyehusika kuwa mtoto ili nimtulize. Mnasikia Mbarikiwa analalamika, nyie tunasikia tu rais anaapisha watu, tunasikia rais anazindua. Mnazindua nini kinachozidi uhai wa mtu? Ikiwa mmeweza kuwa na watendaji ambao wanafanya mauaji, mtu analalamika, huyo mtendaji hachukuliwi hatua yoyote, mwisho yoyote anapandishwa cheo au anapewa cheo kingine cha ubalozi. Mnatengeneza nchi ya aina gani? Mnatengeneza nchi ya aina gani?
Ya laana.
Mnatengeneza nchi ya aina gani ambayo watu wanaikanyaga katiba kana kwamba katiba ni tambara la kudekia?
Ya laana.
Mnatengeneza nchi ya aina gani? Mnatengeneza nchi ya aina gani? Hata kama Biblia muiamini, lakini nawaambia kwamba tambueni, mnajitengenezea siku za laana, siku za laana, siku za laana. Na ninaendelea kumwomba Mungu ili ile laana na mapigo ya Mungu yawajie juu yenu kwa ajili ya damu ya mtumwa wa Mungu ambaye mnamtesa bila hatia. Asema Bwana majeshi,
Ndio.
asema Bwana majeshi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi naambia mwe mnafahamu hii nchi sio ya mtu fulani ya kuimiliki na kuiweka mfukoni.
Tatumaliza watu mitaani. Hakuna.
Alafu na yeyote anayemwambia jamani, mbona ni kama huo mkataba wa uwekezaji wa bandari haueleweki na vipengele vina utata, basi huyo mtu unamchukulia hatua, unamuita mchochezi, unamuita ni mhaini. Yaani mhaini kwa sababu ya kulinda kitu chake.
Ni muhaini kwa sababu ya kulinda rasilimali za nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muhaini kwa sababu ya kulinda rasilimali za nchi.
Amen.
Ulipewa kuwa kiongozi ili rasilimali za nchi ziwe kwenye hatari. Ulipewa kuwa kiongozi ili usihatarishe rasilimali zetu. Mimi niseme, tambueni neno hili. Mimi hapa, mimi nawaambia ni heri mje mnikamate leo. Lakini siku nikiendelea kuwa nje, jueni kila siku nitakuwa natuma mkuki wa kuwaumiza. Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku nitakuwa natuma mkuki wa kuumiza. Some kwanza andiko. Nisome andiko ambalo sasa nyie mnajua tu kwamba mmewekwa hapo. Ndio maana leo asubuhi nilikuwa nawaambia tulia. Tulia, wewe ni mbunge wa tumbo. Wewe sio mtetezi wa raia, hakuna raia unayemtetea. Tunawatetea wananchi. Wananchi gani unawatetea? Yaani wananchi gani? Mbarikiwa amekupigia kula, kanisa lake amekupigia kula. Kuna siku watoto wake walikuja pale Soweto, pale soko la mitumba, wakakwambia kanisa letu liko hatarini kufungwa. Wakasema sasa ninasafiri, nikirudi nitashughulikia, nitaona kati ya serikali na kanisa lipi aliko vizuri. Unashughulikia mpaka huyu Mbarikiwa ameingizwa jela, unashughulikia. Wewe utakuwa unashughulikia hadi watu wanakufa wewe. Mbunge wa tumbo tu wewe unashughulikia nini? Na subirieni kisasi cha Bwana. Subirieni kisasi cha Bwana. Pamoja na hela mnazokula, kwa sababu mwisho yote mnatuona kama vile tunatoa kodi ili muendelee tu kuwa mnazipiga. Tambueni neno hili, Mbarikiwa hana kosa, na huenda mlikuwa mmemfunga ili muizime sauti ya haki. Nawaambia hakuna kuizima sauti ya haki. Hajazaliwa na hatazaliwa, kwa kuwa sauti ya haki ni roho ya Mungu, ni roho ya Mungu inayoishi. Ikifa kwa mtu mmoja inazaliwa kwa mtu mwingine. Hakuna anayeweza kuizima sauti yake. Hajazaliwa na hatazaliwa. Hakuna polisi, hakuna mahakama, hakuna usalama wa taifa, hakuna yeyote anayeweza kuizima sauti ya haki.
Amen.
Samueli wa kwanza 3 mstari wa 11. Samueli wa kwanza 3 mstari wa 11. Mwenye maiki soma. Samueli wa kwanza 3:11. Samueli wa kwanza 3:11. Samueli wa kwanza 3:11.
Samueli wa kwanza sura ya 3.
Samueli wa kwanza 3 mstari wa 11.
Sogea hapa mtumishi.
Ndio. Ndio.
Samueli wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wake wa 11 nasema, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha.
Na. Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Siku hiyo nitatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari ya nyumba yake, tangu mwanzo hata mwisho.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu aliyoujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia.
Ndio. Kwa nini waliojua walijiletea laana? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana ataihukumu nyumba ya Eli kwa sababu ya uovu wa wanaye ambao Eli aliujua, ila yeye alinyamaza, hakuongea chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio kama watawala tulionao, kauli za kwenye vinywa vyao ni nzuri sana, lakini hebu angalia kwenye uhalisia wa maisha tunaishije? Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasema walioamua hiyo kesi labda waambie tu hakimu huyo mtumu au si mwendesha mashtaka wa serikali, lakini kama rais unasikia tuhuma hizi, unasikia mtu anahukumiwa kwa kosa la kuendesha kanisa, hana jinai yoyote, hajawahi kuuza bangi. Polisi wamekuja pale mara kadhaa, wamekagua, hawajaikuta bangi, hawajakuta madawa ya kulevya, wamekuta tu vyombo vya kanisani, hamjaona hatia yoyote. Huyu mtu anafungwa. Kwa nini anafungwa? Kwa nini ahukumiwe? Na rais umekaa kimya. Kwa vyovyote vile uko upande wa hukumu hiyo, kwa vyovyote vile uko upande wa hukumu hiyo, na kwa vyovyote vile Bwana atakapokuja kuihukumu Tanzania lazima aanze na ninyi ambao mnaiona dhuluma ya viongozi wenu, ya wasimamizi wenu mlioweka wenyewe, lakini mnanyamaza kimya, hamuongei lolote.
Kweli kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Mimi naambia ifanye nchi kama miungu. Mimi naambia niko tayari kwa lolote. Hakuna maana ya kuishi tukiwa tunachezeana kiwango hichi. Hakuna maana ya kuishi tukiwa tunakatazana hadi kutaja jina la Mungu, kwa sababu mtu yeye kwa manufaa yake anataka wewe usimkemee ubaya wake. Kwa manufaa yake anataka wote muwe machawa kama mzee wa upako. Nasema hapana, hapana, hapana. Heri nikakae jela, lakini moyo wangu uwe huru kuabudu. Heri nikakae jela, moyo wangu uwe huru kutaja jina la Mungu, kuliko nikae uraiani hafu niwe mfungwa ambaye napangiwa kitu cha kuhubiri, wakati Biblia haikunipangia kitu cha kuhubiri, wakati watu wa Mungu hawakuwa wanapangiwa vya kuhubiri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unamsikia Toka Mtimbo anasema usio unahubiri sio makosa, usio unahubiri makosa ya serikali. Wewe unataka tuhubiri Biblia ipi? Unataka tuhubiri Biblia ipi? Unataka tuhubiri Mungu yupi? Mungu ni kuacha ubaya. Haya, tufanye Biblia ilituagiza, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hivi kila kiumbe ni wale wanaoiba kuku kijijini tu?
Hapana.
Kila kiumbe ni wale wanaoiba kuku vijijini tu?
Hapana.
Au wanaokunywa mataputapu?
Hapana.
Hata kuna mtu alikuwa anasema juzi, wezi wa pesa CAG natoa ripoti mabilioni huko, hawajachukuliwa hatua yoyote. Lakini Mbarikiwa anayetoa pesa kusaidia watu ndio mnamkamata. Wezi wa pesa, ripoti ya CAG inatoka, umechukulia hatua gani? Kauli zako rais, hayo naomba mkashughulikie, mkashughulikie, mkashughulikie. Ndio kauli zako hizo. Watu wameiba mamilioni ya pesa, mkashughulikie, mkashughulikie. Ila mtu ambaye anahubiri Injili na kuambia maonevu mnayofanya, huyo ndo mnamkamata na kumfunga. Mimi nawaambia ni heri wote tukakaa jela, lakini ijulikane roho mbaya na hila mlionayo, roho mbaya na hila mlionayo juu ya watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni bora tu ijulikane, kwa sababu hapa katikati wamekuweko watu, baadhi ya watu ambao kila tunalokemea wanasema udini.
Amen.
Kwa ni kama vile Uislamu imekuwa ni dini ya machawa hivi, yani ya kila kitu anachofanya rais hata kama kibaya tunajua tusifie, ijapokuwa wako baadhi wanaopinga. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niliwaambia na niliwahi kusema maeneo mengi kwamba rais au Waislamu wengine msiudhalilishe Uislamu. Hakuna Qur'ani inayokubali dhuluma, hakuna.
Hakuna.
Hakuna Qur'ani inayokubali dhuluma. Msifanye Uislamu hiyo kama dini ya mtu kufanya dhuluma na watu kunyamaza. Akitokea Mkristo ameongea, mnasema udini. Sio udini, sio udini. Mtu mmoja alicomment juzi akasema hivi, nyie mnaosema wanaongelea umeme ni udini, kwani umeme unawaka kila siku? Wewe ambaye ni Muislamu sasa unasema wanaokemea umeme ukatakata ni udini, wewe kwako unawaka kila siku. Haya, wewe chawa wa CCM, chawa, sababu ni mama yako ndo aliyesema wale machawa wangu wale. Wewe chawa sasa. Wewe kwanza ukitukana, ukishatukana hapa mtandaoni, wewe kwako umeme unakuwa unawaka kila siku. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Unakuwa unawaka kila siku. Tupige mahali tusiwe ni watu ambao tumetengenezewa woga wa kipumbavu na kushindwa kuongea uhalisia wa maisha yetu. Tusiwe ni watu ambao tumetengenezewa unafiki na woga kushindwa kuongea. Hilo jambo hapana, hilo jambo hapana. Muwe mnajua Mbarikiwa MMEMUONEA, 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 MMEMUONEA. Nasi tunaendelea kuomba Bwana ashushe hukumu yake kwa kadri ya wingi wa uovu wenu, ashushe hukumu yake. Na tunajua kwa vyote vile Bwana hatachelewa, atajaza kikombe cha hasira, nayo kwa vyote vile itawashukia tu, itawashukia tu, itawashukia tu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo hapana, yani hiyo hapana. Hapana, yani kutaja Mungu, kutaja Mungu ili niache bangi ni kitu ambacho mtu ananipangia.
Hapana.
Ni kitu ambacho mtu anakataa kunisajili kwa makusudi. Hapo akishakataa mbele ananitengenezea kesi, kwa nini hujasajiliwa? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hatua za mwisho Mbarikiwa alikata rufaa kwa waziri wa mambo ya ndani. Naelewa? Ile barua ilitumwa kwa EMS. Ilipotumwa kwa EMS, Waziri wa mambo ya ndani, ofisi ya waziri ndai haikupokea barua. Kwa hiyo Mbarikiwa baada ya muda akakumbushia, jamani, nakumbushia rufaa yangu. Akajibiwa kwamba tumepokea barua ya kukumbushia tu, barua uliokatia rufaa hatujapokea. Wakati EMS wanasema ile barua ilifika ofisi ya wizara ya mambo ya ndani na ilipokelewa na mtu anaitwa Jessica. Sasa kama hizi barua zote mbili zimetumwa kwa njia moja, mnasemaje moja mmepokea nyingine hamkupokea? Kwa sababu ndio utaratibu ulivyo. Mtu akionekana hawezi kusajiliwa anatakiwa akate rufaa, lakini ofisi ya waziri wa mambo ya ndani ilidai yenyewe haikupokea hiyo barua ya rufaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi niwaambie, pamoja na kwamba tuna nchi ambayo watu wanafanya wanavyotaka, lakini pamoja na hayo ni bora tuweko pia watu ambao tutakuwa tayari kwa lolote.
Kweli kabisa.
Najua kiko kikundi fulani cha machao wanashangilia sana. Wewe Mbarikiwa, wewe Mbarikiwa ulikuwa unaongea sana. Ulikuwa unaongea sana. Baada tu ya kusikia amehukumiwa miaka 3, sio muda kuna kikundi katokea kaanza kucomment. Jamaa akapigwa miaka 3 jela. Huyu ni mlaaniwa. Ita majina yoyote. Yaani ita majina yoyote, wewe jua. Wewe ita mlaaniwa. Utataka wewe. Ila wewe jua mmemuonea. Hata kama akiwa mlaaniwa ana haki ya kuabudu. Hata kama akiwa mlaaniwa ana haki ya kibiblia ya kukemea uovu mahali popote unapoonekana, hata kama akiwa ni mlaaniwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu kama nyie jina linalosumbua ni Mbarikiwa, simwanze kuita mlaaniwa, mwache anakemea akiwa anaitwa mlaaniwa. Kama kinachosumbua ni jina, kuna shida gani? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna shida gani ukibadilisha hilo jina ukamwacha awe anaendelea kufanya yale aliyokuwa anafanya? Yes, inawasumbua jina. Ni jina tu ndio linawasumbua. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimependa watu hao wajue, na ikiwezekana waje mje kunichukua hata leo. Ninayo maelezo yanayoongea, ninayo vifungu vya katiba, ninayo vifungu vya Biblia, ninayo maelezo, ninayo na nyaraka ambazo Mbarikiwa aliombea usajili. Mnakuwa watu aina gani? Usajili mnanyima wenyewe, mwisho yote mnasema kwamba kwa nini hujasajili? Yesu asifiwe. Hivi turudi kwenye ukweli, kuna vikundi vingapi vya maombi havijasajiliwa?
Vingi sana.
Vikundi vya maombi yani ambavyo tu watu wameamua mimi na jirani yangu na yule na yule na yule, kwa sababu hapa hawa sio watu wa kusema labda umekusanya mabilioni ya watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vikundi vingapi vya maombi havijasajiliwa? Mimi mkitaka mniambie mjamuonea Mbarikiwa, mniambie alivunja sheria gani ya nchi, kwa sababu anayo haki ya kuabudu bila kuvunja sheria ya nchi. Alivunja ipi? Kama ni kuto kusajiliwa, aliomba, nyie ndo mlimnyima. Si mlimnyima kwa makusudi nyie? Si mlimnyima nyie? Kwani aliyemnyima nani? Kwa hiyo mtu anakuwa na mende mkononi, anakuuliza huyu mende yu hai au amekufa? Yaani yule mende ni mzima, anakuuliza yu hai au amekufa? Ukimjibu yu hai, anamuua ili aseme yu hai huyu, mbona amekufa? Halafu ukimjibu amekufa, anakuambia mbona yuko hai? Kwa hiyo wewe umeshika mende mkononi na wewe ndo unapanga umuue au mwache hai, ila mimi ndo unaniuliza yu hai au amekufa. Maswali gani hayo? Bwana asifiwe. Maswali gani hayo? Nasoma andiko la mwisho kabla ya kumalizia kuwazungumzia kwa Bwana. Twende tukamege mkate si wenyewe. Katika Isaya. Mimi naambia jueni tu kwamba dhuluma itatangazwa sana. Itatangazwa. Nimesikia mahali walikuwa wanakagua ukaguzi wa bangi maeneo kwa Arusha. Katika kukagua bangi wakaanza hadi kuchinja mbuzi za watu, mbuzi zaidi ya 10 askari hao wakachinja mbuzi wakala, wakanyang'anya pikipiki. Kuna baadhi ya wanawake naonyesha walizini nao, sijui ni wangapi. Hasa unajiuliza kukagua bangi kunaendanaje na wewe kuchinja mbuzi zangu? Wewe unanikagua bangi, si ndivyo? Ila unakagua bangi unanyang'anya na mali zangu. Bangi si upekue kama unapekua ndani ya spika. Pekua kama iko bangi, usipoiona niachie spika yangu. Hivi kwa mfano pikipiki kweli unaweza ukaficha sehemu bangi kwenye pikipiki kiwango cha kusema tuichukue tusafiri nayo twende tukaikague pikipiki kama haina bangi. Hivi ni vitu vinavyoingia akilini kweli?
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunakagua bangi. Mnakagua bangi, kwa hiyo bangi mnaikagua hadi kwenye matumbo ya mbuzi. Maana mnakagua kwa sababu mbuzi mmechinja. Sijajua kama mlikuwa mnakagua bangi hadi kwenye matumbo na misuli ya mbuzi. Mimi sikatai kukagua bangi, si ndio hivyo? Bangi ni kitu haramu. Lakini kukagua bangi kweli, kukagua bangi sio kukagua bangi unachinja na mbuzi zangu. Na kwa sababu wewe ni askari, una combat, una kitambulisho, mimi natakiwa tu nikuangalie. Ila naona mbuzi zangu zinachinjwa, naona pikipiki yangu inachukuliwa. Jamani, tunaenda kuikagua bangi. Tunaenda jamani, bangi jamani. Si tungeweza jamani hata kukagua tu tuone kama ipo haipo, tuiache pikipiki ya mtu. Lakini vitu ambavyo mnavifanya na wananchi hawana mahali pa kulalamika. Tukiwapo watu tunafunua makosa kama hayo, ninyi mnasema umewaona wapi? Umeona wapi? Watu ni wanalia. Watu wanalia. Kuna mtu mwingine kantumia video pale Bagamoyo. Kuna mtu alikuwa na kiwanja, sijui haya kiwanja niliwekeza, mara sijui nilikinunua, niliwekeza. Baada ya watu wanalima, anakuja kwa mtu anamwambia, bwana, hichi kiwanja sio cha kwako, wewe ondoka. Yule mtu anasema, bwana, ile eneo halimilikiwi na mtu, linamilikiwa na serikali. Mimi nachokisema, hata kama serikali mnakuwa mnamiliki maeneo yale, maeneo tayari watu wanakaa, watu wamekaa pale, wengine miaka labda 30, mwisho yote wanakuja tu kumtoa. Kwani serikali ni nani? Yaani serikali ni wadudu fulani wasiojulikana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Serikali sio kana kwamba ni watu, kwamba ile kama kuna watu wanakaa basi ungeambia hata walipe pesa labda liwe eneo lao, lakini unapomhamisha mtu anataka akakae wapi? Sasa mimi nitoke huko niwaambie, Mbarikiwa mnamuonea. Mkitaka kuamini kuwa mnamuonea, amevunja sheria ipi ya nchi? Kama ni kusajiliwa, aliomba huo usajili. Kwa nini hamkumkubalia kusajili? Kwa nini hamkumkubalia kusajili? Mimi naambia hata kama mna mahakama, mnao polisi, mnao usalama, mnao vyombo vya kila aina, lakini mkifanya jambo la uonevu, tutapiga kelele, tutalishtaki kwa wanadamu ya kwamba Mbarikiwa mmemwonea. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mwendesha mashtaka wa serikali anaitwa Dominic Mushi alikiri mwenyewe akasema adhabu kama hii hajawahi kupewa mtu Tanzania. Wewe ndio wa kwanza na unatakiwa upewe adhabu kali. Sasa adhabu kali kwa kosa lipi? Mchakato wote wa usajili alikuwa ameupitia, amegharamika pesa, amegharamika muda, humo ndani amepoteza hadi mtoto. Halafu wakili mwendesha mashtaka wa serikali unakuja kusema unatakiwa upewe adhabu kali ili liwe fundisho kwa wengine. Mimi naambia Bwana anawaona, na kwa vyovyote vile mtapata malipo ya ubaya wa mioyo yenu, mtapata malipo ya ubaya wa mioyo yenu. Na serikali hii ya awamu ya sita ambayo mnatenda maovu, mmejiuza kushindana na Mungu, hajawahi kuhukumiwa mtu kwa kesi kama hii, na kesi hii ilikuwa ina faini pia milioni 1, ila kwa roho mbaya alionayo akili Mtumo, alionayo hakimu Mtumo, akasema hakuna cha faini hapo. Hata kama alivyokumbushwa na wakili msomi wa Bukusi, akajifanya kama hajasikia. Mhukumiwa amehukumiwa miaka 3 na siku 14 jela, akafunga mafaili yake akaondoka haraka haraka. Yaani hiyo haina kujitetea, no doubt no comment. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanahukumiwaga wezi pale, wezi. Hakimu anatangaza kwamba jamani, mtu anahukumiwa kwa kosa 1 2 3, anahukumiwa labda miaka 2 jela kama mtuhumiwa ana lolote ya kutetea. Mwizi. Tumeshuhudia kesi alizokuwa anaendesha hakimu scout pale. Acha na ule mtumu, kuna mwingine ule scout anaendesha kesi nyingine. Tumeshuhudia mwizi anajitetea. Jamani, mimi kiukweli naumwa ukimwi, kwa hiyo afya yangu ni dhaifu, nikikaa jela muda mrefu naweza nikafa. Jamani, mimi nina familia na nitegemea. Mwizi. Hivi mchungaji yeye ndio hana haki ya kujitetea kwamba nina watoto na walea na kanisa nalilea, hana haki ya kujitetea. Yaani ni hukumu zinazoonyesha kabisa nyuma zina dhamira ya kumuumiza mtu na kumtiti mtu psychologically, aanze kuwaza kwa nini amehukumiwa zaidi ya jambazi. Mimi nawaambia hukumu yenu iko na inakuja, asema Bwana wa majeshi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Iko, yani jua tu iko.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa kawaida kabisa mtu akifanya kosa lolote, kosa likiwa lina faini na kifungo, inatakiwa ianze faini. Mtu akishindwa kulipa faini ndipo afungwe. Kwa nini? Kwa sababu magereza tukipeleka watu wote wafungwe watajaa, na magereza serikali inawahudumia wale watu wa magereza. Kwa ili kuepusha msongamano magerezani, kosa likiwa lina faini na kifungo, mtu anatakiwa apewe kwanza faini. Ila kwa roho mbaya ulionayo mtumu na waliokuagiza, kwa sababu ile siku ya tarehe 29 ilikuwa ni siku ya kusikiliza ushahidi, lakini kwa ulivyoamua ukasema tunafunga ushahidi hapa hapa, subirieni nendeni nje, ndani ya saa moja mrudi tutangaze hukumu. Kesi zingekuwa zinaandamana mahakamani hivi. Ni vitu vya wazi vinaonyesha kuna maelekezo mlikuwa mnayatumia na hukumu inaweza kabisa ilikuwa imeshapikwa na ilikuwepo, ila tu mlikuja kutangaza. Lakini nawaambia pamoja na roho mbaya yoyote, jueni ya kwamba sauti ya haki haiwezi kazimwa na mtu yeyote. Hata hapa ninapohubiri, mkija kunichukua saa hii, niko Kigamboni Gereza Juu, mkija kunichukua saa hii, nawaambia sauti ya haki haiwezi kazimwa na mtu yeyote. Hajazaliwa, hatazaliwa mtu aliye na uwezo wa kuizima sauti ya haki. Sauti ya haki ni sauti ya Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa mimi niambie tu nyinyi mnaojiita serikali, mmezoea kuendesha watu wa Mungu mkiamini kuwa wanatakiwa wawe kama vikaragosi. Mwe mnawaambia, kuna barua moja niliiona, nitaitafuta ile barua, kwamba msajili anayaonya makanisa yasihubiri siasa, yasihubiri siasa, yahubiri kile ambacho kimeandikwa kwenye katiba zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani nyie mnachosema siasa ni kule kusema jamani, mkataba wa bandari ni mbovu, bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni. Nyie ndio mnaita siasa. Kwa maana yake mimi nikiona mtu anakuja kuchukua mke wangu nyumbani, naenda kuzini naye, alafu mimi nikisema we acha kumchukua mke wangu, hiyo ni siasa. Kwa sababu mwisho yote bandari ni rasilimali, ni urithi ambao Watanzania wote tunatakiwa tufaidi vizazi na vizazi. Ndio maana nikasema ulokole waliofundishwa wahubiri na wazungu ni zaidi ya uchizi. Maeneo ambayo kumwambia mtu acha kufanya ubaya, wanaenda kuomba katika roho. Eh Bwana, mtazame rais. Eh Bwana, asiuze bandari. Eh Bwana, ni zaidi ya wehu. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Zaidi ya wehu, bangi za Malawi. Maeneo ambayo unatakiwa kumwambia mtu jambo hili ni baya, sasa naenda kuomba katika ulimwengu wa roho. Usishindane na serikali wewe. Hebu nenda kapambane katika ulimwengu wa roho. Raba shaka raba shaka raba shaka. Wewe imagine wewe mtu kwa mfano wewe unatokea una gari wewe, mtu anakuja kuchukua gari yako, unaenda kushindana katika ulimwengu wa roho. Hivi wewe watu wanaokuona sio watasema chizi wewe mweu. Bangi za Malawi kabisa umevuta wewe. Zaidi ya wewe. Yaani huwezi ukawa mtu sehemu ya kumwambia mtu acha hichi kitu, acha, kwa sababu yeye ni kiongozi wa serikali, hatakiwi kuambiwa acha. Kwa yaani mimi sikuwahi niwahi kuuliza. Hivi mnaosema tii mamlaka, mamlaka ikikwambia kunya mavi utatii? Eti kunya mavi. Mamlaka ikikwambia kula mavi utatii? Mamlaka ikikwambia kula mavi. Yesu asifiwe. Na wala siku moja Mbarikiwa alisema, mimi nikija kuondoka duniani, hawa jamaa watakuwa waendi chooni. Hawa jamaa watakuwa waendi chooni hawa. Hawa jamaa watakuwa wanasema panua mdomo. Yaani hawa jamaa watakuwa wanataka kukufanya chochote, kwa sababu ndio wanachojaribu kufanya, kwamba watu tuwe tunakubaliana na chochote wanachokisema. Tunaumia kiwango gani? Nyamaza kimya, pigana katika ulimwengu wa roho. Ee Bwana Mwokozi, Ee Bwana Mwokozi, riba.
Uh-uh.
Sio sisi, sio sisi, sio sisi.
Uh-uh. Uh-uh. Uh-uh.
Yaani ni lazima tuwataarifu Kwamba wakati mliokuwa mmeupanga kumtesa au kumuumiza Mbarikiwa, mmechelewa. Nawaambia mmechelewa, mmechelewa. Kama mimi nimeshaharibika, nimeshaharibika, siwezi nikakubali kuona mtu anateseka na nikanyamaza kimya. Najua jela nayo ni maisha, na hamwezi mkanitisha lolote juu ya mateso ya aina yoyote, hamwezi mkanitisha. Na watu tuliwaambia kama mngekuwa na akili mngekamata kwanza washirika wake wote, mweke jela, mwache afanye ibada peke yake. Lakini sio mtu ache sisi, sio mtu ache sisi, sio mtu ache sisi uraiani, halafu mkataka yeye awekwe jela tunyamaze. Hapana, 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 hapana. Na maana mimi leo nilikuwa na somo la kufundisha na nitafundisha, ila kabla sijafundisha, yani injili ni kushughulika na matukio. Unasikia Yesu ameona Mafarisayo anaanza kusema, enyi Mafarisayo, ole wenu Mafarisayo. Bwana asifiwe.
Wanafiki.
Ole wenu Mafarisayo. Anaenda mahali anakutana na mtini, anajaribu kuchuma matunda hivi. Matunda hayapo. Wewe mtini ulaaniwe. Bwana asifiwe. Unaambiwa alipoyaona makutano, watu ambao wametawanyika kana kwamba hawana mchungaji, aliwaonea huruma. Sio alipanga kuwaonea huruma, ni tukio alikutana nalo. Bwana asifiwe. Ni tukio alikutana nalo. Kwa mfahamu, hata kama mlikuwa mnajua kwa vyote vile Mbarikiwa na makanisa yake watakuwa wanaendelea tu, na hata Rasioka Mtibo alikuwa anasema mwachie ongee Mbarikiwa peke yake, nyie wengine mnaongea mjue, hatujui nini. Tunachojua ni mmemwonea. Kama hamwezi kusema kuwa mmemwonea, semeni kosa lake. Mmemkuta na jinai gani? Mmekuja kukagua pale mara mbili, mara mbili, mara ya tatu mkaja mkabeba na vyombo vya studio. Nyie mmemkuta na jinai gani? Mmekuta bangi pale au mihadarati? Shida Bwana ibariki.
Amen.
Isaya 57. Isaya 57 mstari wa 20. Isaya 57 mstari wa 20. Ndio. Isaya 57 mstari wa 20. Ndio.
Isaya 57 mstari wa 20 nasema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka,
Ndio. Wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka,
maana haiwezi kutulia,
haiwezi kutulia,
na maji yake hutoa tope na takataka.
maji yake hutoa tope na takataka.
Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu.
Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Hapana amani kwa wabaya, hata kama wana vyeo, hapana amani kwa wabaya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapana amani kwa wabaya. Nyie jueni, nyie jueni, yani kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile, kwa sheria yoyote ambayo mtataka kuichukua, Mbarikiwa mmemwonea. Ile social act mnayosema, social act mnayosema, social act chapter 337, ile social act ina vitu ndani ambavyo ni kinyume na kanisa. Kwa mfano, social act inataka ili kanisa lisajiliwa lazima liwe na watu 10 au zaidi ya 10. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu kama hicho hakipo. Hii Biblia hii tunapomsoma Musa, Musa aliitwa peke yake na Mungu. Musa kuitwa na kundi la watu 400,000, aliitwa peke yake. Kanisa linaanza na mtu mmoja. Haya, kama hiyo hamkubali basi wawili. Sasa maandiko yamesema walipo wawili watatu waliokusanyika kwa ajili yangu, mimi nitakuwa pamoja nao. Nyinyi mnataka wawe hadi 10. Bwana asifiwe. Na vitaratibu vingine visivyo na maana ambavyo waliviweka, ambavyo sasa ilikuwa ni kama kwenye katiba yako andika kwamba hautahubiri siasa. Siasa ni nini? Siasa mnaijua. Kwa hiyo siasa mimi, yani siasa yenyewe mnaijua. Kwa sababu wanachosema hautahubiri siasa ni kwamba hautataja makosa ya rais au mbunge au waziri aliyekosea. Ndio kiujumla wanachosema.
Ndicho anachokimaanisha.
Kwa sababu kama wa mimi, hebu mimi nianze kuhubiri hapa. Wewe Mama Samia, wewe Mama Samia tunakupenda sana. Yaani wewe ni mama wa ukweli, ni mama mzuri sana. Unaupiga mwingi. Kwa kweli huku mtaani wanaolalamika umeme ni waongo tu. Lakini huku mtaani sisi tunafurahi. Unafikiri kuna mtu anakuambia unahubiri siasa?
Hapana.
Hayupo. Yaani wewe spika tulia.
Hapana.
Kwa kweli unaupenda Unawagawia majaji wana Mbeya, wewe Spika tulia, una upendo sana. Hakuna atakaye kuambia siasa. Ile ukianza kusema wewe Spika tulia, umesikia Mbarikiwa analia, umechukua hatua gani? Uko nyuma ya mateso ya Mbarikiwa, unafaidika na mateso ya Mbarikiwa, unatetea wananchi wa jimbo gani? Kama wananchi wa jimbo lako ni wananchi ambao wanalalamika na wanalia, wewe uongee lolote. Wewe ni mbunge mtumia tumbo, ni mbunge wa asali, na kisasi cha Bwana kitakuja juu yako. Lalamika na analia, unafaidika na mateso ya Mbarikiwa, unatetea wananchi wa jimbo gani? Kama wananchi wa jimbo lako ni wananchi ambao wanalalamika na wanalia, wewe uongee lolote. Wewe ni mbunge mtumia tumbo, ni mbunge wa asali, na kisasi cha Bwana kitakuja juu yako, asema Bwana majeshi. Acha kuhubiri siasa.
Amen.
Bwana asifiwe. Acha kuhubiri siasa. Kwa hiyo yani ni mtu yule yule unamzungumzia. Amen.
Amen.
Ila ukimzungumzia upande fulani, yaani unajua wewe, kuna mtu mmoja anasema, unajua yeye kikosi kazi mtapata mnayotafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema hayo mmeyataka. Hivi nani hayataki? Yesu asifiwe.
Amen.
Nani hayataki? Unaweza kuniambia nani hayataki? Hata mlevi anaenda kunywa pombe ameyataka. Amen.
Amen.
Rais aliyesaini mkataba wa bandari ameyataka. Sio sisi tulimtaka, ni yeye mwenyewe ameyataka. Mbona uko mnakuwa kama wewe fulani? Eti hayo mmeyataka wenyewe. Kila mtu vile alivyo ameyataka. Hata wewe kuwa mpole umeyataka. Kuwa ni mtu ambaye wewe unakatakata, hauongei, unalala njaa, vitu vinapanda bei, umenyamaza kimya, na wewe umeyataka. Hakuna mtu ambaye hajataka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na maandiko yanatuagiza ya kwamba uwe hodari, uwe hodari. Hakusema nitakufanya, uwe wewe uwe hodari, ujifanye hodari, usimame kwa hodari. Hodari ni kwa mtu ambaye unakuwa na mbinu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana tafuta mbinu.
Amen.
Ndio maana niwaambie, kama mtamtoa baba yangu, mimi natafuta mbinu ya kwenda kuingia jela. Natafuta mbinu. Natafuta mbinu. Yaani natafuta mbinu, ikiwezekana yani hata niende Mbeya pale ili Kantimbo awe ananitafuta kirahisi rahisi. Nimepokea tu ujumbe fulani wa wageni fulani maalum kesho, lakini sijajua hao wageni. Lakini kama wakitoka na kukiwa kuna nafasi, naenda pale pale, yani ili tukiwa kule mahakamani tu tunagonga cheers kidogo. Kwa bwana kule nje kule waovu wanatuogopa kule, tukirudi kwetu tutawanyanyasa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani jueni yako maisha.
Amen.
Waliishi kina Mandela, walianza kuingia jela toka na miaka 27. Walikuja kutoka yani miaka kama 40 ndio anacheza na jela, kutoka jela, kwa sababu kwa maisha tunaishi labda Mbarikiwa kesi haziji kuisha. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani pale mahakamani kuna kesi mbili. Zile mara zote hizo kwa na Kantimbo zile ni kesi. Yaani zile za mahakamani zikiisha zile za kwa Kantimbo, yale majalada yale yanaletwa mahakamani afu zinakuwa kesi. Unaelewa? Kwa sasa hivi ziko kama karibia 6 hivi. Tayari ni kesi. Kwa hiyo ni kitendo cha kifungo cha kwanza kuisha, unarudishwa cha pili. Kinaisha, unarudishwa, kwa sababu kesi unazikuta zinakusubiria nje. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini mahali popote ambapo utakuwa uraiani, utapinga na kukemea ubaya unaofanywa na kiumbe yeyote aliyevaa kofia yeyote ambaye yeye anadhani anatakiwa aogopwe, atii kwa sababu ana usalama wa taifa. Sio anaitwa usalama wa taifa. Mimi naamini ni usalama wa mchwa wanaotafuna taifa.
Taifa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ni usalama wa watu wanaotumiza wananchi na kulipeleka taifa shimoni. Wanawalinda ili wale watu waendelee kulipeleka taifa shimoni vizuri. Yesu asifiwe.
Amen.
Nani aone Tanzania hii kwamba utawala huu unayafanya mambo ambayo ni mageni, ni mageni, hajawahi kufanyika? Yesu asifiwe.
Amen.
Nani aone? Ndio maana yule wakili alisema hajawahi mtu kuhukumiwa kesi kama hii kwa hukumu kama hii, hajawahi. Kuna nini kwa Mbarikiwa? Yaani Mbarikiwa ni yeye ndo muhuni kuliko wachungaji wanaohubiri misukule mtaani. Jina la Bwana libarikiwe.
Wachungaji wanaohubiri mafuta ya upako, sijui udongo wa upako. Imagine, yani imagine jambo la udongo wa upako, si ndio lingekuwa jambo la kukamatwa? Yesu asifiwe. Watu walikufa, hiyo ni jinai, watu ambao wamekufa. Lakini kwa kuwa katiba inasema shughuli za imani hazitaingiliwa na shughuli za mamlaka, Bwana sio. Japokuwa sasa tuna nchi ambayo rais mwenyewe anakuwa anasema katiba ni kakijitabu fulani, Bwana sio, kakijitabu fulani ambako kuna picha zinasambaa mitandaoni, katiba imekanyagiwa na kamchuchumio hivi. Ni kakijitabu fulani ambako tunaweza tukakafanya vyovyote, Bwana sio.
Amen.
Tunaweza tukakafanya vyovyote na hakuna wa kutufanya chochote. Tambueni neno hili ya kwamba hakuna wa kuizima sauti ya haki. Hajazaliwa na hatazaliwa. Tukiendelea kuwa uraiani, tutapigia kelele kila dhuluma inayofanywa na mtu yeyote mwenye cheo chochote, mwenye cheo chochote. Mje mchukue tu na mimi, kwa sababu nadhani kuna wakati unaweza ukawa uko huru ila uko gerezani. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wanakuambia uko huru ila uko gerezani. Sasa katika mazingira kama hayo, mimi nakataa kuwa mfungwa huru gerezani. Yaani hapa niko mfungwa huru ila niko gerezani. Hilo jambo mimi nakataa. Hilo jambo mimi nakataa. Hilo jambo nakataa kwa nguvu zote, bila kujalisha sauti hii itasikilizwa na watu wangapi. Hilo jambo nalikataa, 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 sema Bwana wa majeshi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na nitazidi kusema sio tu hapa, ama sijamaliza. Nikitoka hapa usiku natoa clip nyingine. Mbarikiwa na hatia gani kubwa kiwango cha kumhukumu hukumu ambayo hajawahi kuhukumiwa mtu tangu Tanzania ipate uhuru? Ana hukumu gani kubwa? Mmeiona jinai gani? Mahubiri yake mnayo, huwa mnarekodi. Mmeiona jinai gani? Mmeiona jinai gani? Mmeiona jinai gani? Nani? Nani? Andrew Kantimbo, unaweza kuonyesha jinai kwenye mahubiri yake, kwenye vitabu vyake, unaweza kuonyesha jinai. Mimi niwaambie, tambueni ya kwamba sauti ya haki hakuna anayeweza kuizima. Hajazaliwa na hatazaliwa anayeweza kuizima sauti ya haki. Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mlikuwa mmepanga kumfunga ili mjaribu kuwazima watu watakaofichua mabaya yenu, mabaya yenu yatafichuliwa kwa spidi kubwa zaidi, kwa spidi kubwa zaidi. Na mkinikamata na mimi ninao uhakika watakaobaki watayafichua mabaya yenu kwa spidi kubwa zaidi, watayaongea wazi wazi. Yesu asifiwe. Ishia hapo nikahubiri. Kata hiyo live nikahubiri. Sasa ndika title. Jumapili iliyopita nilihubiri